Kunifurahisha Baba, umenifuta machozi.
Yesu, yote yanawezekana alipo Yesu, yanawezekana.
Yote.
Yanawezekana, yanawezekana alipo Yesu, yanawezekana.
Mwadhimishe Roho Mtakatifu, ingia kwenye toba na rehema. Neno la Mungu linasema Mungu asikilizi wenye roho za uchungu, asikilizi wenye dhambi. Wote twende mbele za Bwana tukimwambia turehemu, tusamehe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, tunasogea mbele zako wakati una majira haya, tunaomba toba na rehema. E Bwana Baba, tusamehe moto, tunaachilia moto wa Roho Mtakatifu ukapite sahihi, moto Mtakatifu ukapite kila eneo, tunasafisha kila pando la adui, tunaliharibu kila pando la adui kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa rabosekeriabo
Haleluya.
Shalom, shalom. Piga makofi na kelele. Yesu Kristo wa Nazareti hai. Nimesimamishwa na Roho Mtakatifu jioni ya leo kuleta ujumbe wa neno la Mungu. Haleluya. Nimetumwa na Yesu Kristo nilete ujumbe wa neno la Mungu jioni ya leo. Niombe radhi kwa wale waliowahi, tulikuwa na huduma nyingine ikiendelea mahali hapa, lakini Yesu akutie nguvu akuwezeshe. Tunaamini kwamba kila jambo litaenda kwa kusudi la Mungu, kama lilivyokusudiwa na Roho Mtakatifu ndivyo litakavyoenda na ndivyo mambo yatakavyoenda kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Hebu wewe na amani tu, uwe na amani hata kama uliwahi ukakuta kuna kitu kinachoendelea huko ndani ukakaa nje, uwe na amani. Hebu jiconnect na madhabahu ya Mungu aliye hai sahihi. Waliokombolewa na damu ya Yesu hawaweki vitu rohoni, wanaishi maisha matakatifu, wanasonga mbele kwa jina la Yesu. Tunatembea katika ujumbe wa neno la Mungu unasema kwamba kujitambua, wewe ni nani katika maisha ulionayo. Somo la kujitambua kwamba who are you, where are you going? Kwa hiyo tunataka kujua kwamba wewe ni nani haswa, wewe ni nani katika safari ya kuelekea mbinguni, kwa sababu wewe ni mwanadamu sawa, wewe ni Mkristo ndio, wewe ni wa ukoo fulani sawa, umetoka kwenye ukoo fulani mkubwa mkubwa sawa, lakini wewe ni nani kama wewe selfish, kwa ubinafsi wako mwenyewe kama nani? Sikia, watu wengi sana wanaishi duniani hawajitambui wao ni akina nani. Anaishi maisha ni Mkristo, ameokoka, lakini hajui, hajitambui katika maisha yake, hajitambui katika swala zima la wokovu alionao, hajitambui katika safari ya kuelekea mbinguni, hajitambui katika mapito alionayo. Kujitambua nako kunasababisha kutatua matatizo ulionayo. Lakini neno la Mungu katika Zaburi ile ya 103 ule mstari wa 14, Zaburi ya 103 na ule mstari wa 14 mpaka ule wa 15. Zaburi ya 103 mstari wa 14 15 nasema hivi: kwa maana yeye anatujua, na sinarudia tena, kwa maana yeye anatujua umbo letu, na kumbuka na kumbukumbu na kukumbuka ya kuwa sisi tu mavumbi. 15. Mwanadamu siku zake zi kama majani, kama ua la kondeni ndivyo astawivyo. Bwana Yesu asifiwe. Asema hivi, kwa maana yeye anatujua umbo letu, anakukumbuka ya kuwa sisi, na kukumbuka kuwa sisi tu mavumbi. Sikia, kwa nini neno linasema kwamba Mungu anatujua sisi umbo letu? Anajua umbo la mwili wako, anajua viwango vya afya yako, anajua viwango vyako vya kiroho ulivyo navyo, anatujua. Maana alitujua kwanza, alitujua kwanza, ndipo akamtuma mwanawe Yesu Kristo. Alimjua mwanadamu kwa thamani yake, akamtuma Yesu Kristo aje kwako, aje kwetu leo kutukomboa. Kwa nini neno linasema kwamba kwa maana yeye anatujua umbo letu? Haleluya. Anajua umbo lako. Ninaposema umbo, Kwenye umbo lako la mwili kuna macho, kuna masikio, kuna pua, kuna miguu, kuna kila aina ya viungo viko ndani ya mwili wako, anavijua. Na anasema kwamba anajua kwamba sisi tu mavumbi. Anajua kwamba maisha yetu tunapita hapa duniani. Na maana tunasema kwamba ukitaka kujua kwamba mtu anajitambua, jambo la kwanza anajitambua. Nilifundisha siku ile ya Jumanne, huwa anajua anakoelekea. Anajua anakoelekea. Hata kwenye maisha ya kawaida, haya tu ya kawaida. Haamki mradi kwamba ameamka asubuhi basi ana mradi liende. Hata kama hana shughuli ya kufanya, ana ratiba yake ameiweka, hata kama haijafanikiwa, lakini ana ratiba, hata kama haijafanya kazi, hata kama ana ratiba ya biashara na mtaji, lakini kwenye akili yake ana mtaji wa kujitambua. Iko saa akipata jambo, akipata fedha, atafanya mambo makubwa na watu watashangaa. Ndio huko kujitambua. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba inafika wakati wa umri wa binadamu anajitambua kwamba hii ni dhambi, hili ni zuri, hili ni baya. Hii ni dhambi nikifanya namchukiza Mungu. Kwa sababu Mungu ameweka tabia ya mwanadamu, inafika umri wake wa kujitambua na kuanza kuhesabiwa makosa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lugha nyingine ameshakuwa mtu mzima huyu. Kwa hiyo anaanza kutambua kabisa nalofanya sio sahihi, hili nimekosea, hili nimefanya makusudi. Lakini neno la Mungu linasema kwamba anayejitambua huwa anajua anakoelekea. La pili, anayejitambua anajua safari ya wokovu wake. Anayejitambua anajua safari ya wokovu wake. La tatu, anayejitambua hakati tamaa. Na hasa anapojitambua ndani ya Yesu, hakati tamaa. Anaishi maisha ya ushindi. Sisi ni wanadamu ndio, kuna upepo utapita, kuna dhoruba itapita, lakini si kama itakavyomwangusha mwingine. Maana huyu anatambua kwamba hili ni pepo, hili ni jaribu na litapita tu, hili ni jaribu litapita, halitakaa hapa muda wote, hili jaribu lazima lipite, maana anajitambua. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anajitambua ni mnyenyekevu. Eneo nyingine, anaishi maisha ya unyenyekevu. Anajitambua ni mnyenyekevu. Atakaa na jamii ya watu wote, atawaheshimu watu wote, ataishi maisha matakatifu, atasalimia huko anakoishi. So kuna watu wengine wana tabia kutokusalimia, anapita kama wafahamiani, wanakaa chumba, mlango wanaangaliana, akitoka wanaangalia rafiki magubegube, hakuna hata habari yako, alafu anasema anaenda mbinguni. Sisi ni barua. Mwambie mwenzako mimi ni barua. Mwambie mimi ni barua. Lazima watu waisome kwa jina la Yesu Kristo ili wamtafute Mungu wako. Haleluya. Anayejitambua anashuhudia habari njema za Yesu. Amen. Anawashuhudia watu habari njema za Yesu. Hawi binafsi. Anawashuhudia watu habari njema za Yesu. Amen. Anawaambia Yesu anaponya, anashuhudia matendo makuu ya Yesu aliyoyafanya kwa watu, anashuhudia mambo makubwa yaliyofanyika, anamwakilisha Yesu. Anayejitambua anamwakilisha Yesu kwa kutangaza habari njema za neno la Mungu. Ni mwinjilisti mzuri huyu anajitambua. Bwana Yesu asifiwe. Anajitambua. Kuna wakati mwingine, kuna ndoto nyingine atazifafanua mazingira ya ndoto aliyo nayo. Kwa sababu kuna nyingine ukiota uelewi ni nini, mpaka umuulize mtumishi mwenye karama ya kuona maono ya ndoto, ndipo akufafanulie afu uvuke. Ndoto zake zikija anasema hili linaonekana hili linawakilisha hii ndoto inawakilisha uharibifu, hii ni jaribu, hili ni changamoto hii. Bwana Yesu asifiwe. Eneo nyingine anajitambua, haogopi. Haogopi mapepo wala wachawi, hana hofu, haogopi stroke, hofu. Haleluya. Haogopi, maana Yesu aliyo ndani yake ni mkuu kuliko ya mapepo, kuliko ya majini, kuliko ushirikina.
Aliyoko ndani yake ni mkuu. Akitikiswa na upepo haangaiki, anaanza kushughulikia, anayashughulikia mapepo, anashughulikia ulimwengu wa roho giza, kwa sababu nasema kwamba kwa maana yeye anatujua umbo letu. Bwana Yesu asifiwe. Sikia, kwenye maisha yako sio kwamba wewe unapigana vita. Anayepigana vita ni nani? Yesu mwenyewe. Ila anachotaka viwango vya moyo wako viachilie kupigana vita. Viwango vyako vya moyo vikubali kupigana vita, na usione vita ni kubwa, kwa sababu wewe huna rungu, wewe huna risasi, wewe huna moto. Mwenye moto ni Yesu anaoachilia kusema moto unatoka moto kweli. Ukiachilia nguvu ya Mungu inatoka nguvu ya Mungu kweli. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anayejitambua hayumbishwi yumbishwi, anamsikiliza Roho Mtakatifu na ana maamuzi sawa sawa. Hakimbilii mradi kwamba ameona ishara na miujiza, huwa anazipima zile ishara na miujiza. Hakimbilii unabii, anakimbilia neno la Mungu kwanza. Hatufiki mbinguni kwa unabii, tutafika mbinguni kwa neno la Mungu. Japo Biblia inasema msitweze unabii upo, lakini neno la Mungu ndio the best. Ukijifunza neno la Mungu likakaa kwa wingi ndani yako, utajitambua, utaona this hili ni fake. Kama wanakufeki utaona wananifeki, kwa sababu unamsikiliza Roho Mtakatifu na neno la Mungu liko ndani yako. Soma neno la Mungu kwa bidii. Anayejitambua, nimesema husoma neno la Mungu kwa bidii, ana misimamo ya Roho Mtakatifu, anamsikiliza Roho Mtakatifu, hamtegemei mwanadamu, ila anaungana na wenye Roho Mtakatifu. Hategemei akili za mtu, ila anaungana na wenye akili za Roho Mtakatifu. Hategemei ufahamu wa mtu, ila anaungana na wenye ufahamu wa Roho Mtakatifu. Haleluya kanisa, haleluya, shalom shalom, iwe nuru. Wapendwa, nataka niwaambie kwamba nyakati hizi tulizo nazo sio za kawaida. Lazima ujitambue, lazima usimame. Amen. Lazima uwe ngangari, uwe chuma. Ni kanisa la siku za mwisho. Watu wengi hawajitambui, wanatafuta mikate. Shida mikate, mikate. Nilisema jamani, sawa, tuna njaa, lakini je, tutafika mbinguni kwa mikate? Yesu mwenyewe aliliona hili miaka mingi iliyopita, aliyoketisha watu 5,000 wale wakakaa. Yesu asema watu hao wamekaa na toka saa nyingi, wana njaa, Baba, waruhusu waondoke wakatafute chakula. Yesu akasema waketisheni watu makundi makundi. Biblia akasema, Yesu anasema usione hivi, hawa shida yao ni nini? Mkate, chakula. Na kanisa la watu wengi sahihi, simaanishi ni watu wanatafuta mkate. Mkate lazima tutafute, tunautafuta kwa namna gani? Yesu akae ndani ya moyo wako kwanza, kisha mikate itakuja yote. Yesu akikaa ndani yako ndio kila kitu. Amen. Wanapenda watabiriwe, lakini hawapendi Yesu mwenyewe. Wanapenda waambiwe habari zao za jana na anayemtesa ni nani, lakini Yesu hawamtaki. Ukiwaambia sali hawapendi, wanataka mahali ambapo kama kuna waganga wa kienyeji vile kusali madhabahu. Sema neno la Mungu likuvushe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Anayejitambua hamfanyi mtumishi kama Mungu wake. Kuna watu wanawafanya watumishi kama miungu wadogo. Hilo kanisa huwa linalaaniwa. Sababu Roho Mtakatifu atakaa pembeni, Yesu atakaa pembeni. Kwa hiyo yule anaosimama kwenye hiyo mlitari, kwenye hiyo madhabahu, Wakiangalia wanamwona kama Mungu wao, wamemtoa Mungu wa kweli, wamebaki na yule. Wakiingizwa chaka wataenda huko, akiwa na madhabahu zake watabebeshwa. Sikia, lazima utafakari na kujifunza kwa habari ya kujitambua katika safari ya kuelekea mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema mtegemea mwanadamu afanye nini wapendwa? Amfanyie kuwa nini? Kinga yake. Kuna watu wamefanya watumishi kama kinga yake. Simaanishi kwamba mwache kutupigia simu na kuwaombea, ila usinione mimi kama Mungu wako. Usinione mimi kama Mungu wako, ila nikiwa madhabahuni hapa kwamba ndio Mungu anasema na mimi, na unipe heshima ya Mungu aliyoweka ndani yako. Hilo ambalo natakiwa. Watu walibadilisha na majina, wanaitwa majina. Yesu alishaondoka siku nyingi kwenye madhabahu, hawana msimamo, wanaongozwa hawana msimamo. Anayejitambua na msimamo, hata ndoa yake anaitunza sawasawa, anasimamia watoto wake sawasawa, anasimamia uzao wake sawasawa, atasimamia kazi zake sawasawa, maana anajitambua katika maisha yake aliyonayo. Bwana Yesu asifiwe. Anajitambua, anajua iko siku atakufa. Amen. Kwamba sisi safari tulionayo ya kuelekea mbinguni iko pale pale. Mwambie jirani yako, safari ya kuelekea mbinguni iko pale pale. Usafiri uko pale pale. Yes. Gari yetu ni moja. Yesu Kristo ndio dereva. Shalom, shalom. Yesu Kristo ndio dereva. Hakikisha kwamba unaishi maisha matakatifu, unamheshimu Mungu, unaacha dhambi, unamsikiliza Roho Mtakatifu, waheshimu watu, samehe, jitakase, jioshe, ili Mungu aseme na wewe, ili Mungu aongee na wewe wakati wote na majira yote, ili Yesu aseme na safari yako ya kuelekea mbinguni. Jitakase, ishi maisha mema, ishi kwa utakatifu, kuwa mjumbe wa neno la Mungu, peleka habari njema, toa sadaka. Anayejitambua eneo jingine hutoa sadaka. So sadaka ni moyo wake, sadaka ni moyo wake. Kwa hiyo kuna vitu vingine haviwezi kuvunjika kama hujatoa sadaka. Kuna madhabahu nyingine haziwezi kukuachia kama hujaachilia sadaka. Iko sadaka ya kwanza, sadaka hii ni ya damu ya Yesu Kristo pale Kalvari. Sadaka ya pili ni fedha yako wewe, kazi ya mikono yako. Sadaka ya fungu la kumi, sadaka za shukrani, sadaka ya matendo mema ya huruma, sadaka ya kupanda mbegu, sadaka ya ukombozi, sadaka vile zote sadaka kwa kadri unavyoenenea iweze kusema na wewe. Kuna vingine haviwezi kukuachia kama hujatoa sadaka, sababu vinakamatwa kwa kupitia nini? Sadaka. Maisha yako yamekamatwa kupitia nini? Sadaka. Kwa waganga wa kienyeji walikutolea sadaka, walikufunga kwenye madhabahu zao, walichinja, walifanya matabiko, walimwaga pombe, walitoa sadaka kumwaga damu ya mbuzi, wakasema na maneno, na watoto wote wakaunganishwa kwenye ile madhabahu, wakasemewa pale. Sasa usije ukafikiria ni rahisi kutoka huko. Lazima hapo mtu anajitambua ya kusema sasa ni wakati wangu wa kutoka kwenye hizo madhabahu, ni wakati wa kuondoka kwenye hizo madhabahu, ziniachie kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anayejitambua hachanganyi miungu, hachanganyi miungu, hachanganyi miungu. Ana Mungu mmoja, Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Ana Mungu mmoja anayemtegemea katika maisha yake. Hachanganyi kwenda kwa waganga wa kienyeji, haendi kwa mazungumzo ya watu, anaenda kwa kuongoza Roho Mtakatifu. Yesu ndio kinga yake, Yesu ndio dawa kwake, Yesu ndio uzima kwake, Yesu ndio msaada kwake. Hategemei tunguli wala hirizi wala chochote kile, anamtegemea Yesu tu. Na mtu ananai huishi maisha marefu na matakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wapendwa, neno la Mungu linasema kwamba mwanadamu siku zake si kama majani, kama ua la kondeni, ndivyo astawivyo. Leo hii ulikuwa na miaka 20, inawezekana sasa na miaka 38, Wengine wana miaka 25 sasa hivi. Ndio hivyo, ua lako linazidi kusinyaa, mavazi yako yanazidi kung'aa. Unaposogea mbele za Bwana, mavazi yako yanazidi kung'aa. Miaka inaposogea, ndio siku zako za kuishi pia zinafanya nini? Zinaondoka. Leo hii, kesho kutwa utaitwa bibi. Leo hii unaitwa ni binti wa kuolewa. Zamani kwa ulikuwa tu binti, kwa ulikuwa mtoto. Kesho kutwa utaitwa mama na mjukuu mwenye wajukuu zake. Bwana Yesu asifiwe. Ukishaanza kuitwa mama, baba, ujue tayari kumekucha. Ujue kumefanya nini? Kumekucha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo aliyekombolewa anatunza, anatembea kwenye muda wa Mungu. Aliyekombolewa au anayejitambua anatembea kwenye majira ya Mungu. Naomba niseme nisikatishe tamaa. Wanasema ukifikisha miaka 35, 40, hujaiona kesho yako, hujaona direction yako, bado unaota ndoto tu. Kuna watu mahodari wakota ndoto, ndoto za maisha. Ujue shuka nalo nataka kukuvuka. Amen. Lazima tuseme kweli. Biblia inasema ukomboe nini? Any time. Hiyo 1 minute ni very important for you. Hiyo dakika moja kwako ni muhimu sana na ina faida, ina profit kubwa. Don't waste time. Usipoteze muda, usiharibu muda wako. Make sure kwamba we want to pray. Kama unahitaji kusoma read Bible, soma Biblia. Unahitaji kuingia kwenye maombi, omba. Una muda wa kazi, fanya kazi kwa bidii. Una jambo lako la kufikiri, kaa. Kuna wakati mwingine fikiri. Si muda wote kuangalia tamthilia imeondoka nani kaingia nani, mpaka TV inapata moto inalipuka. Atakuja si nani, tutamwangalia. Atakuja na nani, tutamwangalia. Kuna wakati mwingine tuta switch off TV, tunaongea habari zetu. Amen. Sisikia shetani ameleta mtandao hii, kuna wakati mwingine imeharibu saikolojia za watu, imeharibu watu kukaa na Mungu, imeharibu watu kusema na Yesu. Wako kwenye mitandao, yuko kwenye Facebook, yuko kwenye WhatsApp, anaperuzi namna hii kila wakati hivi, anapoteza muda. Weke muda wa kuangalia video zako. Unataka jambo la kujibu message zako kwenye simu, jibu. Sio muda wote ni kwenye simu tu. Kuna muda wa kusoma neno, kuna muda wa kujibu message za watu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Utashangaa maisha yako yanaenda vizuri kwa sababu una discipline kwenye time yako. Uko kwenye timetable ya Holy Spirit. Watu wengi sana wanatakiwa kuomba timetable ya Holy Spirit. Uwe na ratiba ya nani? Ya Roho Mtakatifu. Mwambie Roho Mtakatifu, nipe ratiba yako. Kwenye ratiba ya Roho Mtakatifu kuna kazi mpya, kuna maisha mapya, kuna ndoa mpya, kuna baraka mpya, kuna fedha mpya, kuna maendeleo mapya ndani ya timetable ya Holy Spirit. Huyo anayejitambua anatembea kwenye muda wa Mungu, hapotezi masaa. Kuna mtu anaweza akaniuliza akasema hivi, bwana mimi sina kazi, kuna wakati wanakaa tu ndani, nifanyeje? Akili yako ni muda. Akili yako unavyofikiri ndivyo ambavyo Mungu anatengeneza taarifa zako za kesho. Ndivyo ambavyo baraka zako za kesho zitakavyofanyika. Bwana Yesu asifiwe. Sikia nikwambie, tuko kwenye dunia yenye changamoto. Hata kama umepita kwenye moto, naomba nikutie moyo nikwambie kwamba hujawa wa kwanza, kuna wengine pia walipita. Hata kama wanapita kwenye changamoto, hebu mwambie Bwana Yesu, nitoe kwenye huu moto. Mwambie Bwana Yesu, sijawa wa kwanza, hujaniweka duniani niteseke, naomba nisaidie e Bwana. Anajitambua, anaweza kusema najua, hata kama nateseka namna hii. Yuko mtumishi wa Mungu Ayubu akasema, oh, mke wake akamwambia, mkufuru Mungu wako huyu, tazama unavyonuka, tazama ulivyoharibikiwa, tazama ulivyo ovyo. Huyu ni Mungu yupi Aliyekuacha, watoto wako wamekufa, oh, watendakazi wamekufa, mifugo na mali zako zimeharibika, wewe hapo unanuka, mkufuru Mungu wako. Ni Mungu gani asiyekusikia? Kuna watu walikaa wakasema, nimeacha maombi, Mungu anisikie. Sikia kwambie, hachelewi wala hawai, atakujibu.